Bwana, nipo maeneo ya Mwembe Yanga, nimemfuata Nasoro akiwa mmoja kati ya shabiki kindakindaki wa Yanga African. Leo yupo na zoezi kubwa kabisa kuwakatisha tiketi mashabiki wenzake wa Yanga kwenda kushuhudia wiki yao ya mwananchi. Nataka nijue wamejipanga vipi kuelekea wiki yao ya mwananchi, lakini anawahamasisha vipi mashabiki wengine wa Yanga ambao bado hawajakata tiketi na wengine ambao wanajisuasua kufika uwanjani Benjamin Mkapa siku ya kesho. Nasoro, mambo vipi?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo, na nakushukuru Bipo TV na Sony TV kuja kututembelea Mwembe Yanga.
Ndio.
Sisi tupo Mwembe Yanga hapa tunakalisha zetu tiketi, kesho tukafurahi.
Kesho mkafurahi, mkaenjoy.
Yeah. Tunaenda kuenjoy bila shaka yote. Unajua ukitaka starehe njoo Yanga Afrika, ukitaka manunguniko nenda Simba.
Ndio. Ukitaka manunguniko
Nenda Simba.
bwana, hapo hapo ndugu zenu jana wamemaliza tamasha lao la Simba Day. Wanakuambia tamasha lao ndo kubwa, yani ni fantastic tamasha. Wengine hawezi kugusa tamasha la jana.
Namwambiaga ndugu yangu Doksa ameenda timu ya wauni. Nadhani jana ndo ameamini kwa nini ile tunaita sisi timu ya wauni. Timu tamasha kubwa kama lile, mwenyekiti hana hata jezi.
Ndio.
Nikikwambia ndani ya timu yao kuna watu wetu, ndani ya timu yao kuna password zetu, wanabadilishana tu, wewe rudi hapa, wewe rudi hapa.
No.
Sisi tunaendelea. Jana mimi nimefurahi sana kwa maneno nayaongeaga. Kila siku mimi kuna maneno nayaongeaga.
Ndio.
Sawa. Watu hawaamini, naona sasa wanaamini. Ile timu ya wauni jana wameenda kuona.
Ndio.
Sawa. Kuna watu wengi walioangalia Azam TV, kuna kipande, kuna muda mwingine yani kule uwanjani washaishiwa. Hakuna kinachofanyika.
Ndio.
Tunarudishiwa matangazo ya matamasha yaliyopita. Hii mwanangu nawaambia kabisa, ndani ya Yanga Afrika uweze kuona mambo kama hayo.
Ndio.
Sisi tunaenda kuweka weka niweke, weka niweke, anaanzia saa 5 mpaka jioni anaenda kuangalia burudani.
Wanakwambia nyinyi wasanii ambao mloweka ni wengi kama fiesta hivi, sio tamasha, ni fiesta sasa.
Sio fiesta. Ukiona nani timu kubwa kama ile, watu wameanza kuingia asubuhi mpaka jioni, wasanii wanne hawana hela. Tamasha kubwa kama lile kuanzia asubuhi saa 3, sawa, mpaka saa inaenda ile saa 3, saa 3 usiku, saa 4, wasanii wanne.
Ndio.
Msanii anaimba nyimbo zake mpaka za utotoni. Sasa hilo tamasha, Yanga wana hela. Yanga inaenda kuonesha thamani ya bilioni 100 kesho. Weka niweke, weka niweke, weka niweke. Unakata maji ya Yanga ka, unakunywa unashusha.
Au sio?
Hiyo ndio Yanga. Na kuna vitu nilikuwa naongea, nadhani kuanzia jana mpaka leo watu wanaanza kunielewa.
Ndio. Wanakwambia kwa kikosi kile mmezidisha, ni mmekosa 4.
Sasa kwa kikosi kile mwanangu, mimi nakwambia kwa kikosi kile wakizuia dakika 45 Yanga hawajapata goli, njoo chukue 50,000.
Dakika 45 Simba.
Dakika 45 kipindi cha kwanza tuwazuie.
Bwana mimi nakaa na wewe.
Kaa na hii weke. Wale. Wale. He. Mama yangu. He. Kuna baadhi ya watu kipindi cha kwanza kikienda mapumziko hawa watarudi.
Kipindi cha kwanza
Watavoenda mapumziko hawa watarudi kwa timu ile.
kwamba wataenda nyumbani kwao.
Kila mtu ataenda kulala, atajificha pa kujificha, wengine wataenda kuingia mfunguni. Mimi nakwambia kwa sababu tulipu hii tunataka kwenda kutoa onyo la taifa.
Ndio.
Tulipu hii tunataka kwenda kutoa onyo la taifa. Na timu tumeiona, timu hamna kitu pale, inakata upepo muda wote. Anoingia kama afadhali aliyotoka. Tuna kazi nao. Sisi tuna kazi nao. Tunawaambia kesho uwezo wa kuja uwanjani hawana.
Ndio.
Wakatulie kwenye ma TV waangalie. Kuna baadhi wakimwona Bandari anachofanyiwa Benjamini hawatokuja tarehe 16.
Benjamini hawatokuja.
Tarehe 16. Sisi hatuendi kucheza na timu kuiambia mipango. Ile jana ilikuwa mipango. Yaani Gor Mahia asishinde, ashinde yeye, tamasha lipendeze. Ile mipango wamecheza mpira gani? Mpira wote kacheza Gor Mahia. Gor Mahia tu alikuwa hataki kufunga. Wamecheza nini?
Wakwambie
Haya, subiri basi. Nakukumbusha mwaka jana. Na hiyo wana Simba si wanaangalia hii.
Ndio.
Kama mimi naongopa hii swala naliongea, wataongea wenyewe. Mwaka jana wana Simba baada ya kuisha Simba Day, kila mtaani utamsikia mashabiki wa Simba. Baba Debora hatari. Baba Mukwala sijui hatari. Baba sijui Mutale hatari. Mwaka huu unasikia?
Sasa hivi Nabii Kamara anakuambia
Kamara umemsikia nani? Babu, nimeona baba yao mdogo sijui katoka anasema timu bado. Katoka sijui baba yake Ali Kamwe anasema timu bado, kaona mchezaji mmoja. Hii ndio muda masimango ushafika.
Ndio muda
wa masimango ushafika. She wangu nilikuambia hawa kazi yao kupiga kelele. Sawa, kipindi cha usajili, usajili ushapita, uweze kuwasikia.
Wanakuambia
Bado kuna kauli inakaribia kwenda kuongelewa. Bado kuna kauli inakaribia kwenda kuongelewa. GSM anaongoza timu sita, Mangungu aondoke.
GSM
Anaongoza timu sita, Mangungu aondoke. Ndio tunakwenda. Kauli uliona jana, huyo mwenyekiti wao kaanza kuwajibu.
Ndio.
Kawaambia anataka ushahidi kama yeye aliwaambia akipita nenda kuwafunga Yanga.
Kaanza kujitoa.
Watakimbiana. Mimi nakwambia tarehe 16 kwa timu ile wasije.
Tarehe 16 kwa timu
Kwa timu ile ya jana wasije. Tunaenda kufanya maafa. Mimi najua kuna asilimia 99 watavoangalia kesho, watavoona kesho boli inavyotembea. Yaani ile inapigwa kama unaiangalia Barcelona, kumbe unaiangalia Yanga Afrika. Hayo maswala ndio unaenda kuyaona kesho ta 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 ta. Hawaji. Hawaji shehe wangu.
Mkurugenzi wao anakwambia Simba hii ni moto, ni moto, ni moto na ni hatari.
Moto mdomoni. Sio kwenye pichi. Unajua kuna kitu watu wameona.
Ndio.
Sio sisi tu. Na wao wenyewe nadhani saizi wanaongea. Sio leo walikuwa wanapiga kelele timu yao hawajaiona.
Anakwambia Fadlu kaficha kodi.
Afiche kodi wapi kwani kabadilika wapi?
Ule mtego.
Kaja nchi kashapigwa mara tatu na Yanga Afrika. Sio unaelewa? Kashakula mara tatu na Yanga Afrika. Jana mechi baada ya kuisha, baada ya kuongelea ile mechi anaiongelea Yanga. Anakuambia mechi na Yanga finali, mechi yote na Yanga finali. Wewe sika kocha wa Yanga akaanza kuizungumzia Simba. Sisi tunawaweza. Sisi tunawaweza.
Anakwambia mwaka huu wa mafanikio kocha.
Mafanikio gani? Labda mafanikio ndio yale wamemaliza Simba Day. Jana mimi niliona wao wameenda kuonesha misukule. Sio mpira.
Ndio.
Kwa sababu misukule ndio imetawala kuliko mpira. Kwa sababu watu wanashindwa kushangaa. Mbosso anaimba mapenzi.
Ndio.
Na misukule wapi na wapi? Wanaoimba nyimbo ngumu ndio wanaingia na misukule kama vile. Sio wanaimba mapenzi, yeye nyimbo zake laini. Nyimbo laini anatakiwa yule kakata nywele sui, kavaa vizuri, mtoto mzuri, ndio nyimbo zake yeye. Kule kaenda wapi na wapi?
Ubunifu ule anakwambia.
Sio ubunifu tuliosoma Cuba tumegundua, na ndio maana leo tulienda kufanya usafi uwanja wa Benjamin.
Usikute wao washatanguliza vitu vyao kama.
Babu, sisi ndo Yanga Afrika bwana. Sisi tumesoma Cuba na ndio maana sisi tuliweka tamasha letu la mwisho.
Kwa ule kule ni mtego, mshajua ile ni misukule.
Misukule ile. Babu, mtu mfupi meza ndefu. Huyo sio ni show gani?
Wanakwambia safari hii pale mbele wana Simba mweusi.
Simba mweusi jana. Simba mweusi anacheza na nani? Jana ile Gor Mahia pale ndo Gor Mahia amekuja kusudi bonanza tusiharibu bonanza. Akafunga goli gani? Hata offside kaweka.
Kwambia ile katulia.
Muulize tokea aanze kucheza maisha yake. Huyo mtu anomtegemea. Sawa? Kawahi kucheza, kawahi kukutana na Yanga timu yake yoyote iliwahi kushinda? Akamuuliza hapo ndo aje uje kutuambia sisi sijui so anajiita Simba mweusi. Kawaambia hao sio sisi. Kaanzia Ghana timu wanaocheza sisi tunambomoa tu. Kaja Singida sisi tunambomoa tu. Sasa unatuambia sisi kitu gani? Ana historia yake kama akikutana na Yanga kuchukua kadi nyekundu. Ndio historia yake. Kwa hiyo mkawaambia watu wasiokuwa na historia yake. Yeye ana historia yake kama akikutana na Yanga kwenda kuchukua kadi nyekundu. Si hakuna shida. Mimi nilikuwa naomba mimi shirikisho kama na wanaweza. Hii adhabu yao waitoe hapa.
Adhabu yao?
Hii adhabu yake yeye, maana mechi ya Ngao Jamii acheze na adhabu. Sisi watu wa Yanga tulikuwa tunaomba hii adhabu yake hii atolewe, awepo uwanjani.
Awepo.
Baada ya kuona timu yake ile, lakini mara kwanza mlikuwa mnapiga kelele
Sisi so hatu.